Ila umependeza sana leo.
Asante.
Sawa. Bahati. Hivi bado uko tu na msimamo wako ule ule wa kila siku?
Msimamo wangu ni ule ule na hautabadilika kamwe. Tena hilo swala naomba ufute kabisa kwenye akili yako.
Bahati, kwa nini lakini unakuwa unaniumiza kiasi hicho? Hivi hujui kwamba unavyoongea hivyo mimi najisikia vibaya?
Mwanzo niliumia mimi, sasa hivi ni zamu yako. Unachokitaka kwangu hakiwezekani.
Jaribu basi kunifikiria basi hata kidogo basi.
Nafasi hiyo ndio hamna sana. Naomba unielewe tena, iwe mwanzo na mwisho leo. Sitaki tena nisikie maneno yako kama haya.
Haya basi.
Na usirudi. Sasa unaona unarudi hapa.
Pole mama.
Zuu mwanangu, kuna msemo unasema dunia hadaa, ulimwengu shujaa. Uko wapi ule mdomo wako mwanangu? Ulikuwa unanisema vibaya, unanitukana, unanikashifu. Nilikwambia mtu mzima anataka heshima tu na sio vinginevyo. Haya, ulivyokuwa unanifukuza hapa nyumbani kwako, ningeondoka ningekusaidia nani leo hii? Ujeuri sio mzuri. Heshimu kila mtu unayemuona mbele ya macho yako, awe mdogo awe mkubwa. Lakini mwanangu, ulikuwa na mdomo mchafu sana, ulikuwa huna heshima kwa mtu yoyote yule. Angalia leo, kunywa maji, Mungu atakusaidia, utapona. Mfute na hapa mjukuu wangu. Mama atapona, usijali, atakuwa sawa.
We Bahati, vipi? Hamna kitu wakati unakuona kama unatapika.
Hamna tu anasema maji
Wanaotema maji wanasema kama hivi.
hamna
Au unaumwa labda una malaria, una typhoid, peleka hospitali au vipi?
niko sawa.
Basi mimi nitakwambia. Yaani sasa hivi mimi ningekuoa wewe na ungekuwa mke wangu humu ndani. Hizo tabu zote za kuumwa hivyo hata usingekuwa nazo.
Mambo hayo siyataki tena, leo ndio mwisho. Na hapo jikoni nimefanya nini?
Sasa jamani, nimekuona hapa unaumwa. Kweli nisije nikuangalia unaumwa halafu unaniambia kwamba sijui nisije jikoni.
Nishakwambia ndani sitaki nikuone. Kakae kule usije upikiwe uniletee. Habari za kuja kuja jikoni sitaki.
Haijalishi, ila mimi jikoni tutakuja, usinikataze.
Ndio wewe.
Bibi, kwani mama anaumwa nini?
Mama yako anaumwa, ugonjwa wenyewe hata haueleweki, ila atakaa sawa, wala usijali mjukuu wangu.
Mmempeleka hospitali?
Tulimpeleka hospitali na alipima na hakuna ugonjwa ulioonekana. Kwa hiyo mama atakaa sawa na mtacheza naye, atakupikia chakula kizuri mjukuu wangu. Sawa mjukuu wangu eh? Mama atakaa tu sawa.
Kwa hiyo ukishampaka hiyo dawa ndo anapona?
Hii dawa ndio naye mpaka paka hapa. Hii dawa ndio itakayomsaidia mama yako awe sawa. Sawa mjukuu wangu eh? Kuwa na amani. Ngoja tujitahidi tu kumpakapaka hii dawa mjukuu wangu, mama atakuwa sawa. Mzee mwanangu. Mwanangu, mimi nimeshakusamehe yale yote ulionifanyia. Nimekusamehe kabisa. Ila sasa Mungu akikujalia ukipona, ukiwa sawa, ujeuri uache. Hii ni dunia tu. Dunia hadaa, ulimwengu shujaa. Umenielewa mwanangu?
Bahati, nadhani leo imekuwa ni siku maalum kabisa. Leo ni siku ambayo niko na furaha sana moyoni kwangu, lakini pia furaha hiyo imeambatana na hii zawadi ndogo ambayo nimekuletea kwa ajili yako. Kwa hiyo naomba ujaribu tu kuguess labda inaweza kuwa ni zawadi gani.
Bwana usinisumbue. Kama unashindwa kuniambia ulichokileta, baki nacho.
Haya, ngoja nikuonyeshe kwanza. Kama ambavyo matunda haya yamekuwa ni adimu na hayauzwi sehemu mbalimbali au sehemu zingine za ovyo, yanauzwa sehemu maalum. Ni vile vile ambavyo wewe uko maalum kabisa kwenye moyo wangu. Tafadhali naomba pokea zawadi hii ambayo ni ishara ndogo ya upendo wangu kwako. Please.
Hivi wewe nilikwambiaje? Si nilikwambia maneno yako siyataki? Bado unaendelea tu. Nilikwambia sikupendi. Kwa hiyo ukaona ununue zako kizawadi cha shilingi 200, ukaona kabisa kinafaa kuniletea mimi. Kwa hiyo umeona kabisa mimi thamani yangu shilingi 200. Sasa nikwambie, mimi sio shilingi 200. Kama hii zawadi unaiona kwamba inafaa, utakula wewe mwenyewe na sio mimi.
Mama, mama.
Chukua.
Nilikiweka hapo.
Sasa kwa nini umekichukua? Mungu wangu.
Nilikiweka hapo.
Sasa ndio nini? Wewe mama yako kama anaumwa sana amezidiwa, kwa nini usije kuniambia mimi? Ungekuja kuniambia mimi Baraka, ningekuja ningemchukulia ile dawa ningemfuta. Sasa wewe kwa nini umechukua kile kibuyu jamani?
Mimi nilikiweka hapo. Kimefungua mlango afu kimeondoka.
Baraka, kimefungua mlango? Ndio. Mungu wangu. Sasa sijui hata itakuwaje jamani, lakini Kwanza kibuyu nimeweka huku unakuja kuchukua. Kama mama alizidiwa, ungekuja kuniita. Ungekuja kuniita Baraka jamani. Angalia sasa.
Za saizi mama.
Salama, lakini sio salama sana mwanangu.
Vipi tena kuna nini?
Jitihada zote nilizozifanya kwenda kwa mganga kutafuta dawa na nini, lakini aise, kiukweli maelezo niliyoyapata kutoka kwa Baraka sijaelewa hata kidogo. Baraka kadai kuwa mama yake alikuwa anajisikia vibaya, akachukua kile kibuyu kamimina maji kwenye kibeseni hapo, akaanza kumfutafuta mama yake. Lakini cha kushangaza kile kibuyu kilifungua mlango, kwa maelezo yake, kilifungua mlango kikatoka nje. Yaani mpaka nachanganyikiwa, sielewi hata. Lakini yote na yote aliyosababisha nani? Baraka huyu.
Mama. Baraka. Sasa Baraka mwanangu, kibuyu hakina miguu wala hakina mikono. Kinawezaje kutoka humu ndani na kwenda kufungua mlango? Hebu niambie vizuri, labda kuna sehemu ulikuwa unacheza, labda umekitupa nikakichukua. Wapi umekiweka?
Kimepotea baba, kimefungua mlango kikatoka.
Jaribu kumpigia mdogo wako Sam, mjue mnafanya njia gani ili mradi tumuokoe Zuu.
Sawa, ngoja kwanza nijaribu kumpigia Sam tujue, tushauriane hapa tunafanyaje, maana sielewi hata yani tunaanzia wapi, kwa sababu tegemeo la mwisho lilikuwa ni ile dawa. Sasa kama ile dawa imepotea, yani sijui hata tunafanyaje. Na kule kwenye tulikoenda siku ile, hayo masharti tulikuwa tunapewa kule, tulivyoambiwa kule, sidhani kama itakuwa rahisi tena kutuelewa.
Ila jamani, Baraka ni mtundu huyu.
Hapa kwema, lakini kuna changamoto ambazo zimetokea hapa nyumbani. Ile kibuyu kimepotea hapa nyumbani, maana Baraka anasema mama yake alikuwa anajisikia vibaya, kwa alikuwa yuko peke yake, bibi yake alikuwa yuko chumbani. Kwa alichofanya Baraka akachukua ile dawa akatia kwenye beseni kumfutafuta mama yake. Baada ya hapo kibuyu kile kimepotea. Sasa sijui hata kuna nisaidiaje. Sawa, yani ukija itakuwa jambo jema sana, kwa sababu njoo kwanza tu discuss tujue tunafanyaje, hebu tuende huko tumsaidie huko. Ah, sawa. Sawa kaka, usichelewe sana.
Kasemaje Sam?
Amesema sawa, atakuja.
Ah, mama. Matanga
Basi vipi?
kwema. Baba. Mgonjwa anaendeleaje jamani?
Mgonjwa ndo kama unavyomuona mwanangu. Marhaba. Karibu sana Sam.
Asante sana mama.
Karibu mwanangu.
Asante sana mama. Kuna usalama hapa jamani? Mbona kama mlivyokaa tupo sehemu inaonyesha kwamba hakuna usalama.
Hali ya Zuu ndo kama unavyoiona. Shemeji yako hali yake haiko sawa kabisa.
Sawa, vipi? Dawa hazijafanya kazi hata kidogo?
Hapa kama unavyoona, kama nilivyokupigia simu, kama nilivyokuelekeza, yani ndio vile vile. Baraka alimkuta mama yake yupo katika hali ambayo sio mzuri. Kwa hiyo akachukua kibuyu kilikuwa pale mezani, akachukua kile kibuyu, akachukua beseni, kamimina maji yote kwenye beseni, akaanza kumpaka mama yake. Anaambia baada ya muda akasikia kelele, mara kile kibuyu kinanyanyuka juu, kinafungua mlango, kinaondoka. Yani unajua kiukweli nimeshindwa hata kuelewa. Yani Sijui hata naanzia wapi naishia wapi.
Maelezo ya Baraka ndo hayo, kuwa kibuyu kimefungua mlango kimetoka. Na hatujui kimefunguaje funguaje. Na hapa tumeishiwa mapozi yote mwanangu.
Baraka, hebu ilikuwaje na mbili? Wewe ulifanyaje?
Nimemwona mama akizidiwa, nikachukua kibeseni, nikachukua na kibuyu, maji ya kwenye kibuyu nikamimina kwenye beseni. Na nilivyomimina ikawa na mkandakanda mama na mfutafuta. Baada ya hapo nikasikia miungurumo mikubwa inaunguruma. Nilipogeuka nyuma nikaona kibuyu kinazunguruka, kikazunguruka, kikazunguruka, kikapanda juu. Kilivyopanda juu kikaenda kikafungua mlango kikatoka nje.
Yaani hapo mimi naona kosa ambalo limefanyika hapo ni kukichukua hicho kibuyu na kumwaga hiyo dawa ambayo ilikuwa ni maji. Yaani ina maana kwamba mpaka tulipewa hicho kibuyu maji yaendelee kukaa kwenye kibuyu kulikuwa na maana yake. Lakini sasa maji yanatolewaje kwenye beseni na mnamwachaje sasa mpaka mtoto yeye anashika hicho kibuyu anaanza sijui kumwaga hiyo?
Yaani unajua kilichotokea tayari kimeshatokea. Hatuwezi kubadilisha chochote kwa sasa hivi. Tuangalie ni namna gani tunaweza kulisolve hili kwa wakati huu. Kama kuna uwezekano wowote wa kurudi kwa yule mganga na kuweza kutusaidia kwenye hili, tujaribu kufanya taratibu hiyo. Tuone yeye anaweza kutusaidia vipi.
Kwa sasa jamani, hebu tumshirikishe Mungu hili swala. Naomba tumshirikishe Mwenyezi Mungu, tutafute watumishi wa Mungu waweze kuja kumfanyia dua au maombezi. Mimi naamini atakaa sawa.
Mimi nafikiri wazo la Sam pia sio baya, kwa sababu kikubwa ninachohitaji sasa hivi ni uzima wa mwenzangu. Kwa hiyo kwa sasa naamini mimi niko tayari tufanye chochote kile, twende popote pale, ili mradi nihakikishe Zuu anakaa sawa, kwa sababu hii hali aliyokuwa nayo inafika wakati inaninyima amani ndani. Yaani hata kama kuna makosa ambayo alikuwa akiyafanya, lakini siwezi kuona anaendelea akiwa anateseka kama hivi. Kila binadamu ana mapungufu yake.
Hamna shida. Mimi pia kikubwa ni huyu tu awe salama, na hicho ndicho tunachokiomba. Kwa hiyo mwanangu Sam, wewe shughulikia hilo swala, ukimpata huyo mtumishi wa Mungu mlete hapa nyumbani aje apige maombi.
Kapopo, amekwenda unarudi Kapopo, eh? Haya. Kwa nini umerudi Kapopo, eh?
Nimerudi. Nimerudi kwa sababu kule ulikonipeleka nimeshindwa kukaa. Chakula changu wamekimwaga na wamenitupa.
Wamekunyima chakula, umerudi nyumbani Kapopo, karibu nyumbani Kapopo, nyumbani karibu Kapopo. Haya. Umefika nyumbani Kapopo, umefika nyumbani Kapopo, unakwenda na upepo, narudi na upepo.